Mtazamaji, as you can see, this is the other part of Ananas Mall. Inaitwa Daylight Lounge and Grill. This is what happened here during the demos. Eh. Tukikuja the other side hapa ni watu walikuwa wanajivinjari vizuri kwenye vinywaji zao vizuri polepole, but demonstrators waliweza pia kuvunja, they broke into this lounge. Unavyoangalia yote yote waliweza kuivunja yote. Sahi nothing left at all. Unavyoangalia hapa picha mtazamaji, hii ni ya maji. We don't know walikuwa wanaenda kufanyia nini, zote ni za maji, walivunja kila kitu. Yeah, everything was broken down, lakini wamesema kwamba lazima biashara iendelee na lazima tuendelee kufanya biashara hizo. Unavyoangalia ndio wanaona renovations zote yote ni kama walivunja, they broke into everything. Hapa pote ni kama kulikuwa na nyama, ni kama walikula. Yeah, so ndo tunajaribu kadri ya uwezo wetu na viangalia all these other sites walivunja wakamaliza kila kitu. Yeah, so that's how things are. Acha tuende hii the other side ndo tuone vile mambo yako, mambo tuone vile mambo iko. So guys, this is daylight. Unaona vile ilivunjwa, mambo iko hivyo ilivyo, right? Sasa jana waliponini hapa walivunja vioo. The other side tukuje the other side of this, mpiga picha wangu ningependa akuje hapa nje. Ukiangalia hapa kulikuwa na vioo hapa pote, ukiangalia hapa kulikuwa na vioo, waliweza kuvunja vioo ya na wakaweza kuingia ndani. This is a Daylight Lounge and Grill iko hapa Makongeni next to Ananas Mall where yesterday the goons, we can say the goons, not the protesters. As well the protesters wanakwanga too peaceful. So we say just the goons ndio waliweza ku break into this lounge and grill. These are frequent for keep it in touch.